Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amehitimisha mikutano yake ya kampeni katika majimbo ya Kibaha Vijijini, Kisarawe na jimbo la Kibaha Mjini mkoani Pwani, na kusema kuwa katika kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana nchini, ilani ya CCM ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020 itahakikisha asilimia 30 ya zabuni kwenye halmashauri zote za wilaya zinatolewa kwa kampuni za vijana. Mgombea mwenza huyo amesema hayo kwenye mikutano ya kampeni mkoani Pwani na kuongeza kuwa zabuni hizo kwa makampuni ya vijana zitasaidia kupunguza idadi ya uhaba wa ajira kwa vijana hapa nchini. Hii hapa ni taarifa ya Emmanuel Amas kutoka Pwani.
Kindumbwendumbwe cha kuomba kura ndio kwa wananchi kinaendelea kupamba moto, ambapo mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amehitimisha kampeni zake za kuomba kura ndio kwa mgombea urais, ubunge na madiwani mkoani Pwani, na kusema kuwa ilani ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020 inalenga kuwaneemesha vijana kwa kuhakikisha kuwa asilimia 30 ya zabuni zote za halmashauri zinatolewa kwa makampuni ya vijana nchini.
Tumekubaliana pia na ni ahadi katika ilani yetu ya uchaguzi kwamba asilimia 30 ya tenda za halmashauri ziende kwenye makampuni ya vijana. Lakini pia halmashauri zetu zitoe asilimia 10, asilimia 5 kwa wanawake na asilimia 5 kwa wanaume ya mapato yao wanayoyapata, ili ziende kwenye vikundi vya ushirika vya vijana waweze kujiajiri zaidi na zaidi.
Kuhusu huduma ya maji mijini na vijijini, ilani ya CCM nayo imetaja makubwa kuhusu huduma hiyo.
Sema tutaunga maji hadi kufikia asilimia 85 mpaka baada ya miaka yetu mitano. Tukiingia mpaka miaka mitano tutawafikisha asilimia 85 kwa vijijini, lakini asilimia 95 kwa mijini. Kwa hiyo tutajitahidi kutafuta vyanzo zaidi vya maji na kusambaza maji karibu na wananchi. Mradi wa Ruvu Juu ndio utakaofaidisha Kibaha, lakini pia utarufaisha Ruvu Juu na Ruvu Chini, watanufaishwa pia Dar es Salaam.
Kwa wakazi wa jimbo la Kisarawe, mgombea mwenza wa CCM anaeleza jinsi ilani ya CCM itakavyonufaisha wananchi hao.
Tuna bandari kavu ambayo mambo yake ya awali yako tayari, tunangojea tuingie, tutafute pesa, bandari kavu ijengwe. Bandari kavu itakapojenga Kisarawe itatoa ajira kwa vijana wetu wengi sana, wengi sana wa Kisarawe. Lakini jengine, ndani ya Kisarawe kuna eneo la viwanda ambalo na lenyewe eneo liko tayari. Tunajitahidi kuvuta wawekezaji waje wawekeze viwanda Kisarawe ili vijana wetu tunaowaona hapa na wenyewe wote wapate ajira. Kwa hiyo sisi kwenye ilani ya uchaguzi tunasema asilimia 40 ya vijana watapata ajira kutokana na viwanda.
Kutoka mkoani Pwani, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.